Upande mwingine pia tuko na Diva the Bawse kutokea Lavi Davi ya Wasafi FM. And speaking of Diva the Bawse bwana, amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye kama anakaa uvivu uvivu fulani hivi kakushiriki event tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiendelea hapa mjini. Lakini kwenye event ya D Voice tumemwona Diva ameshiriki. So yuko hapa anatuchana nini kimemsukuma kushiriki event hii ya D Voice? Nini kimempendeza zaidi this time kushiriki kwenye event hii ya D Voice?
Kitu gani kimekufanya uje leo hapo ukaacha kulala ukasema mimi nakuja, ukamwacha na mmeo nyumbani ukasema mimi nakuja hapa?
Mume wangu hayuko nyumbani, yuko kwao Tanga, na nilikuwa naye hapa video kila saa napiga piga video kwa sababu nimevaa mavazi asiyoyapenda.
Abdul kakasirika.
Hajakasirika, he was very okay.
Kumbe upo naye.
Yeah.
Kimini kimini.
Kimini, lakini nilimwambia anavaa kimini leo. Yeah. Nimependa msanii mpya alivyo na energy na jinsi ambavyo he's a performer. He's really a performer, ana perform vizuri sana, amenyanyua watu nini. But he has a voice pia. Sauti yake inaendana na muonekano wake. Sema kwenye Instagram anaonekana mdogo, live anaonekana mrefu na mkubwa sana. Namkaribisha kwenye familia yetu ya Wasafi. We love him, we adore him. Welcome to the family, D Voice, huh?